Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakimpenda sana Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu rais wa Tanzania huyu hapa amekuwa mmoja kati ya marais ambao amekuwa akijali sana wakina mama na watoto, na kitu hicho hapo kimedhihirisha kabisa ama kimeonekana kabisa mpaka kwenye kampeni zake amekuwa akiwajali sana wakina mama, na kina mama siku zote ndio ngao ya jamii, na kina mama siku zote ndio ambao wataweza kufanya jamii iweze kupinda ama jamii iweze kunyooka. Na ndio maana tumeona Rais Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akinyosha maelezo kabisa kutokana na kina mama, na kama hapa ambapo tumeona alichokisema, utaweza kushuhudia ni kitu gani ambacho ameweza kukisema, na kweli uta appreciate na mwenyewe pia utaweza kukubali kutokana na kitu ambacho ameweza kukisema. Msikilize huyu hapa.
Nikatekeleze haya yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini tukaendelee kutatua kero za wananchi, ikiwepo kero za wakina mama na watoto. Wapo wakina mama wengi wanadhulumiwa ardhi zao, hata katika biashara ndogo ndogo. Ndio maana tulitoa vitambulisho vya shilingi 20,000 tu unalipa kwa mwaka mzima, ili ukafanye biashara mahali popote Tanzania, kutoa usumbufu wa watu walivyokuwa wanateswa. Mara unafukuzwa na mgambo, mara unatolewa wapi. Tukasema hawa Watanzania wa maisha ya kawaida ni lazima wafaidi matunda ya uhuru wa nchi yao. Ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa vyama vyote, uwe CCM, uwe Chadema, uwe CUF, uwe ACT, uwe hata huna chama. Maendeleo hayana chama, lakini tunahitaji maendeleo wote wa Tanzania. Ndiyo maana ninawaomba sana kwa upendo mkubwa, mniletee Tadeo. Ninajua katika michakato sisi ndani ya CCM palikuwa na wagombea wengi, na hii ndiyo demokrasia katika Chama cha Mapinduzi. Kwenye nafasi ya urais mimi tuligombea 42, na kwenye nafasi ya hapa Mwanga waligombea wengi, lakini waliogombea wote wanamsapoti Tadeo ambaye alifanikiwa kuongoza kura. Ninamuomba Mzee Magembe aje hapa, aje amuombee kura Mheshimiwa Tadeo. Magembe oye! Njoo bana Mzee Magembe hapa. Karibu profesa mzee wangu. CCM ina makazi mengi. Mzee Magembe karibu. Naomba asante sana mzee wangu.
CCM hoye! Mwanga hoye!
Oye.
Sasa nikisema Magufuli mseme mitano. Haya, Magufuli! Magufuli! Nawashukuru sote tuliokaa hapa na wale waliobaki nyumbani. Tukumbuke ni wiki ijayo tu, tarehe 28, kura zetu zote kwa Dr. John Pombe, kwa Dr. John Pombe kwa nafasi ya urais na kwa Joseph Tadayo, na kwa Joseph Tadayo, na kwa madiwani wetu wote wawe Chama cha Mapinduzi. Mmesikia? Tukichagua Chama cha Mapinduzi Yale yote aliyosema hapa tutayapata. Yale yote yaliyosemwa hapa tutayapata. Tusipochagua Chama cha Mapinduzi tusimlaumu mtu. CCM hoye!
Oye!
Magufuli hoye!
Oye!
Asante.
Tadeo oye!
Tadayo hoye!
Asante sana Mheshimiwa Profesa Magembe kwa kutuombea kura. Mungu akujalie sana. Asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwanga oye! Kuna lingine tena? Najua yako mengi, lakini nataka niwaahidi ndugu zangu, kwa sababu leo nina mikutano mingi sana. Naomba tu nihakikishe hapa kwa kunyosha hata mkono au kupiga ngumi mara 5 kama mtaniongeza miaka 5 mingine. Wangapi wataniongeza miaka 5 mingine? Hebu tupige ngumi 5 mara 1, 2, 3, 4, 5. Kwa Joseph Tadayo 1, 2, 3, 4, 5. Kwa madiwani wetu 1, 2, 3, 4, 5. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa viongozi wa dini, Mheshimiwa Mzee Msuya, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, waheshimiwa wagombea, nimefarijika sana kwa sababu ndugu zangu wa Mwanga hamjawahi kutuangusha, hamjawahi kuangusha Chama cha Mapinduzi. Ninataka niwaeleze tu, siku ya kupiga kura tarehe 28, wote waliojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura mtaangalia, mtaikuta karatasi ipo kama ilivyo hapa, na hapa inaonyeshwa kubwa zaidi. Hiyo kubwa, ngoja niwaonyeshe vizuri. Mtaona upande wa kushoto pameandikwa chama, vimeorodheshwa vyama vyote, vimeorodheshwa vyama vyote. Kila chama viko hapa vya wagombea urais mpaka huko chini. Lakini chama kilichobahatika kiko namba 1 pale ni CCM. CCM oye! Kwa hiyo kuna CCM. Ukienda sehemu ya pili utaona kuna jina la mgombea umakamu wa rais. Mtamkuta mwanamama mmoja mzuri mweupe, amevaa vizuri, anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ukishamaliza, ukienda kwenye inayofuata utakuta mgombea urais baba mmoja mbaya mbaya hivi mwenye kipara, anaitwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph. Alafu mwishoni mtaona alama. Wewe nenda ukaweke alama ya vema. Kwa hiyo mtaona kuna CCM, Mama Samia, Magufuli, weka vema hapa. Ukishamaliza, ndugu zangu wana Mwanga na Watanzania, usihangaike kuangalia tena picha zingine huku. Unaweza mwisho ukaugua kichwa bure. Ukishamaliza wewe kunja karatasi yako, ingiza kwenye boksi, ondoka, nenda ukapumzike nyumbani. Lakini usiondoke bila kuchagua mbunge Tadeo, bila kuchagua diwani wa eneo lako. Nenda kapumzike, na siku hiyo Nitaitangaza, itakuwa siku ya mapumziko, siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku hiyo ni ya kupiga kura tu. Ninawaomba ndugu zangu, tuzingatie amani zilizotengenezwa na wakina Mzee Msuya. Amani ni kitu kikubwa sana. Pasitokee mtu aukwambia ukimaliza kupiga kura nenda ukafanye maandamano, kachome sijui majengo, kaweke matairi barabarani. Wale wanawapoteza. Palipo na amani ndipo palipo na maendeleo. Amani yetu ni lazima tuitunze. Pakikosa amani, wanaumia ni watoto, wakina mama na wazee. Tuitunze amani yetu, na huo ndio wito wangu kwenu. Pasitokee mtu anakwambia kafanye hivi, kwa sababu yapo maisha hata baada ya uchaguzi. Na bahati nzuri sisi kama wana CCM hatuna ubaya. Kugombea urais au kugombea nafasi nyingine haina maana ndiyo mwisho wa maisha. Mnafahamu ninyi hapa Kilimanjaro, mmoja wa wagombea niliyogombea naye mwaka 2015 alikuwa mama mmoja anaitwa Anna Mghwira. Kwenye kampeni zake yule mama alikuwa anaeleza sera, hakutukana chama chochote, alikuwa mstaarabu yule mama, utafikiri ni mchungaji mzuri kweli aliyebobea. Pamoja na kwamba alikuwa kwenye chama kingine, niliamua kumteua mimi wa CCM, nikampa ukuu wa mkoa wa Kilimanjaro na anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kugombea kwenye vyama tofauti tofauti sio uadui. Wapo wengine wanauchukua kama uadui. Sisi wote ni Watanzania. Ukimuona mtu anahubiri uadui, anahubiri fujo, yule hatufai, msimpe kura hata nusu kura. Kwa hiyo ninawaomba sana, tarehe 28 mkachague maendeleo. Yale niliyoyaahidi hapa ya Mwanga, nataka niwaambie ndugu zangu wana Mwanga, nitayashughulikia kwa nguvu zangu zote. Ninawashukuru tena kwa makaribisho mazuri. Mungu ibariki wilaya hii ya Mwanga. Mungu abariki wapiga kura wote wa Mwanga na Tanzania nzima. Mungu ibariki siku ya uchaguzi. Mungu wabariki wa Tanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninawashukuru sana kwa makaribisho.